Hivi karibuni tulipata taarifa ya Hamisa Mobetto kuondoka Tanzania na moja kwa moja kuelekea Marekani kwa ajili ya kufanya matangazo ya kibiashara. Sasa hivi Hamisa amekuwa ni modo, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anafahamika sehemu tofauti tofauti za dunia. Na hii yote ni kutokana na kuwa karibu sana na Rick Ross, na mpaka sasa hivi inasemekana kwamba Hamisa na Rick Ross wapo katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu sasa hivi kila picha nzuri ambayo Hamisa akiposti, basi pale chini utakuta Rick Ross amekomenti kwa Hamisa na kumtakia kumsifia vitu kama hivyo, inapendeza. Sasa hivi jambo kubwa kabisa ambalo linaongelewa ni nyota ya Hamisa ambavyo inazidi kung'ara kila kukicha. Nyota ya Hamisa inazidi kung'ara, ni tofauti kabisa na wapenzi wengine ambao Diamond Platnumz amedeti nao. Diamond Platnumz amedeti na Zari, lakini Zari matangazo yake mengi yanaishia East Africa, yanaishia hapa hapa Afrika. Lakini pia ukiachana na Zari unakuja moja kwa moja kwa Tanasha na nini, wote wametulia. Lakini kwa Hamisa anazidi kung'ara, lakini pia anazidi kusikika sehemu mbalimbali za dunia. Sasa hivi Marekani wanamjua vizuri kabisa Hamisa, kwa sababu hata kuna hii page ya The Shade Room ya Instagram, mara kwa mara huwa wanamposti Hamisa na vitu kama hivyo, na ukiangalia comments watu wengi sana wanamsifia Hamisa Mobetto. Hivyo tunapoongea sasa hivi Hamisa yuko Marekani, lakini pia Mange Kimambi alishawahi kuongea kupitia akaunti yake ya Instagram akasema kwamba Diamond Platnumz ni kweli amedeti na wanawake mbalimbali na wote walikuwa ni warembo na sifa mbalimbali, lakini kwa Hamisa Diamond Platnumz kamwe hawezi kumsahau. Na mpaka kesho inasemekana kwamba Diamond Platnumz kuna vijimessage ambavyo huwa anamtumia sana Hamisa warudiane na vitu kama hivyo, lakini Hamisa anakataa kwa sababu Hamisa hapatani kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Familia ya Diamond Platnumz haijawahi kumkubali Hamisa Mobetto. Mwanzoni kabisa walikuwa ni marafiki wazuri kabisa, lakini baada tu ya ugomvi uliotokea kati ya mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto kipindi kile 2016, basi tangu siku hiyo Hamisa pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz hawapatani kabisa. Sasa leo hii kuna jambo ambalo linaongelewa sana. Watu wanasema kwamba Diamond Platnumz kuna uwezekano wa kumuoa Zuchu, lakini kuna baadhi ya watu wamejitokeza na kusema kwamba kama Diamond Platnumz alishindwa kabisa kumuoa Hamisa Mobetto pamoja na uzuri wake pamoja na kila sifa ambayo Hamisa nayo, sembuse leo hii Diamond Platnumz akamuoe Zuchu. Watu wanasema hilo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa hata iweje. Na mtu ambaye anaongea sana haya mambo ni Mwijaku. Mwijaku amekuwa akiongea sana ishu nzima kwamba Zuchu hawezi kabisa kuolewa na msanii Diamond Platnumz kwa sababu leo hii ukimkalisha pale Zuchu, ukimkalisha Hamisa Mobetto kwa uzuri, kwa mujibu wa Mwijaku anasema kwamba Zuchu haingii kabisa. Hamisa Mobetto ni mzuri mara 10,525 dhidi ya Zuchu. Hilo ni jambo ambalo Mwijaku anaongea na ni mawazo ya Mwijaku kuhusiana na ishu nzima, kwa nini Zuchu asiolewe na Diamond Platnumz. Mwijaku anasema anamjua kabisa vizuri Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye hawezi kudumu katika mahusiano ya kimapenzi, lakini leo tunasikia kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wanaweza kufunga ndoa muda wowote. Mwijaku anasema hilo ni jambo ambalo haliwezekana kabisa kwa sababu Diamond Platnumz alishindwa kufunga ndoa na Hamisa Mobetto, mrembo na kila aina ya sifa. Leo hii Diamond Platnumz akafunge ndoa na Zuchu ni jambo ambalo aliingia akilini kabisa. Hapo chini ni kuombe sana uweze ukatoa maoni yako, uweze ukatoa komenti yako kuhusiana na ishu nzima. Mtangazaji anaitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa na kuletea habari. Cha muhimu zaidi utabofya hapo chini wameandika subscribe, lakini pia pembeni hapo utakutana na alama ya kengele, utabofya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata updates pamoja na habari mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.